Shirika la Kanisa Katoliki la Don Bosco Network limetoa vishikwambi 1824, kompyuta mpakato 38 na PowerPoint 19 katika shule 10 za msingi katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Mhasibu wa Don Bosco Padre Celestine amesema vifaa hivyo vina thamani ya shilingi milioni 885 na kwamba lengo ni kuhakikisha kuwa walimu na wanafunzi wanatumia vifaa vya kielektroniki katika tendo la kujifunza na kufundisha ili kuleta mapinduzi katika elimu. Padre Celestine amesema mradi huu unafanyika katika awamu ya pili upande wa Zanzibar na wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Mradi unatekelezwa katika halmashauri za manispaa ya Songea na halmashauri ya wilaya ya Songea, ambapo Don Bosco imetoa masanduku 35 yenye vishikwambi, PowerPoint na kompyuta mpakato katika shule za msingi 10 zilizopo kwenye mradi, vifaa vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.575. Hata hivyo, amesema awamu ya kwanza ya mradi huu ilianza mwaka 2017 katika shule za msingi katika mikoa ya Dodoma, Iringa, Dar es Salaam, Kilimanjaro na Morogoro. Kwa upande wake, Padre Peter Mutechura ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Don Bosco Network Tanzania anayeshughulikia maendeleo na elimu amesema kupitia programu hii mwalimu atatumia vifaa vya kidijitali kama jukwaa la kufundishia.
Sisi wote tunaweza tukashuhudia walimu kwamba katika mfumo wetu wa vyuo huko tuliposomea vyuo vya walimu, teacher training colleges, sidhani kama tumefundishwa kutumia electronic digital learning kama platform. Sasa huu mradi unaleta mapinduzi, unatuhitaji sisi walimu tubadilike wapi vichwani. Tumezoea chaki, ubao na mazoezi tu ya kuwapa wanafunzi, lakini sasa huu mradi utakwambia umekaa tu hapa, mwanafunzi ana tablet, kila kitu na command kutoka hapa. Kwa hiyo ni mfumo na staili tofauti ya kufundisha. Tunaelekea katika mfumo wa kidijitali. Ni mradi ambao unatuandaa kutengeneza jamii ya kidijitali katika mfumo wa elimu. Mwalimu mwingine aamini kama anaweza akaandaa somo kwa kutumia kompyuta, kwa kubroadcast hiyo content kwa wanafunzi.
Afisa elimu msingi katika halmashauri ya manispaa ya Songea Zakia Fandi amelishukuru shirika la Don Bosco kwa kuanzisha mradi huu katika shule 10 za manispaa ya Songea, ambapo amesema hiyo ni fursa nyingine katika manispaa ya Songea. Hata hivyo, amewaagiza walimu wakuu kuhakikisha kuwa mradi huo unatekelezwa kulingana na malengo yaliyowekwa.
Lakini huu mradi imekuwa ni kitu cha pekee, tumeweza kuingiza shule za binafsi tatu. Wapongeze wanaomiliki huu mradi kwa kufanya hivyo. Tumekabidhiwa mradi, ni mradi mkubwa, wanasema sanduku moja milioni 45, pesa nyingi mno, na maeneo ambayo yana uhitaji huu ni mengi mno. Kama mnavyojua Tanzania ni kubwa mno, lakini tumebahatika sisi tuko hapa mjini, tuna fursa nyingi, lakini bado tumepata na hii fursa nyingi. Kwa hiyo tumepewa kazi, tufurahie tumepokea huu mradi, lakini tujue kwamba tumepewa kazi ya kufanya, kazi kubwa, kazi ambayo itahitaji commitment yetu. Kwanza kutimiza malengo yaliyokusudiwa kuhusiana na matumizi ya hivi vifaa. Tusiende kutumia vifaa hivi kwa shughuli ambazo haziko katika malengo yaliyokusudiwa. Sitarajii kusikia kesi ya kwamba mwalimu kachukua au mwanafunzi kapoteza kishikwambi, mwalimu kapoteza kishikwambi, alienda nacho kijiweni, alienda nacho shamba, alienda nacho kwenye harusi kupiga picha.
Nelson Mahenge ni mratibu wa Don Bosco Network ambaye pia ni mtaalamu wa teknolojia ya habari. Hapa anazungumzia programu ya kutumia kompyuta, vishikwambi na PowerPoint itakavyokuwa inatumika kufundishia.
Tulianza training mara ya kwanza kwa zile shule ambazo zimekuwa selective na imekidhi vigezo kulingana na criteria za DBNet. Kwa hiyo tukifanya mafunzo kwa walimu wote. Kwa hiyo hii ni laptop ambayo jina lingine tunaita server. Hii anakuwa anatumia mwalimu, anaandaa vipindi humu, na humu pia inapatikana platform ambayo inaunganisha kati ya mwalimu na mwanafunzi. Mwanafunzi kifaa anachotumia ni tablet. Kila suitcase ina tablet 48. Kwa hii inakuwa ni upande wa mwanafunzi, anaishika hii, lakini upande wa mwalimu kwa ajili ya kuandalia vipindi, kuandaa masomo na kufanya connection kati ya mwalimu na mwanafunzi, laptop inatumika zaidi. Ndio maana tunaita server. Kuna UPS. UPS kazi yake inampa power hii router. Kwa hiyo hiyo UPS inakaa zaidi ya masaa 4, zaidi ya masaa 4. Kwa hiyo kuanzia kipindi kinaanza labda ni saa 2 asubuhi mpaka muda wa saa 8 mwalimu anaweza akafanya Kipindi bila kuwa na shaka kuhusiana na umeme. Umeme unaweza kukatika, lakini kama UPS imechaji iko full kwa usiku nzima inaweza kutumika bila wasiwasi. Na pia kwa mfano umechaji laptop yako ambayo inakaa zaidi ya masaa 4, pia kwa umechaji UPS ambayo inakaa zaidi ya masaa 4, hata kama shuleni umeme umekatika, mwalimu anaweza kabeba hii sanduku na kwenda nayo darasani na akafanya kipindi pasipo na projector. Projector anaweza kaichukua moja kwa moja akaenda darasani na akaproject kipindi akafundisha, labda wanafunzi wako zaidi ya 100 siku hiyo, labda tablet hazijatosha au anataka kupresent kwanza kabla hajawekea kwenye moja kwa moja kwenye tablet, kwa atatumia projector. Hii projector ina sehemu mbili. Moja, una connect moja kwa moja kutoka kwenye server ambayo ni laptop yako. Kwa hiyo notes zinakuwa zinatoka moja kwa moja katika laptop, ina project hapa inaonekana. Njia ya pili, mwalimu anaweza kana flash akachomeka moja kwa moja katika flash yake kana vipindi. Kwa hiyo kitabu inahitaji kubeba vitu vingine, atachukua flash yake na projector akichomeka moja kwa moja na display zile notes ambazo kwa mfano ameziandaa.
Ukiangalia kwa hiyo hii duration yake itakuwa sio chini ya miaka 6. Kwa hiyo usiseme kwamba baada ya miaka miwili mitatu na ime expired. Hakuna kitu kime expire. Kitaendelea hadi miaka 6.